Kama kawaida tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania. Kama kawaida, kwa mitambo siko peke yangu, niko na Sid Boy. Karibu sana Sid Boy.
Oh, inakuwa vipi?
Kama kawa baba. Leo tunakuja kivingine kabisa, tunaenda kuangalia KMC. Timu ya Kinondoni hapo. Watoto wa town hapo.
Wanaitwa Kino Boys.
Kino Boys, watoto wa town hapo. Leo tunaenda kuangalia wamejipanga msimu huu.
Wamejipanga. Yaani wao maneno kidogo, pumzi nyingi.
Punzi nyingi. Punzi nyingi.
Umeona?
Wamejipanga kweli msimu huu, wameonyesha kwamba wana hadhi ya kuingia katika kombe la nini? La shirikisho.
Shirikisho.
Wana hadhi kweli, wamefanya kitu kikubwa.
Kitu kikubwa. Kitu kikubwa.
Nasema wamefanya kitu kikubwa kabisa.
Umeona? Alitoka yule Etienne Ndayiragije ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa Kino Boys, KMC.
Ndio. Yeah.
Unaona sasa Jackson Mayanja mia mia kama wengi wanaomfahamu amerudi kwenye ligi soka Tanzania bara.
Amerudi. Jackson Mayanja.
Na yeye ataonyesha ufundi wake.
Na ubora wa kocha huyu kila mtu anaujua. Jackson Mayanja.
Mayanja.
Ubora wake kila mtu anauelewa.
Mia mia. Ukitaka ya Jackson Mayanja lazima neno linalofuata utamke mia mia.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia wachezaji walioongezwa mikataba na ingizo jipya katika kikosi cha KMC.
Ndio. KMC.
Wachezaji walioongezwa mikataba na walioingia, waliojiunga.
Unajua kuna timu ikipata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa unaona kabisa ina nidhamu na ile nafasi.
Ndio. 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 Ndio.
Unaona KMC wana nidhamu na ile nafasi walioipata.
Ndio. Ndio.
Kwanza wanaenda kushiriki mashindano ya CECAFA ya Kagame Cup.
Kagame. Kagame hayo. Yes.
Umeona? Lakini unaona kabisa squad ambayo wamewachagua wachezaji.
Ndio.
Ile recruitment yao unakuja kuona kwamba hii itaenda kuwapa mafanikio makubwa katika
Na squad yake wajua mtu anaweza akaichukulia nini simple simple sababu haina majina nini yale makubwa, lakini wajua mimi najua naitabiria italeta nani ushindani mkubwa msimu ujao.
makubwa.
Hii squad yao italeta ushindani mkubwa msimu ujao, sababu ukiangalia squad yao sio watu wenye majina, lakini wana uwezo yani.
Msimu ujao na Wana scout wenyewe taratibu, lakini watu wenye majina ya kati tu, ya kati tu, lakini hawa wakiungana hawa ni bonge ya moja ya timu.
Taratibu yani. Ya kati yani. Ni timu kubwa. Sasa twende kuangalia hayo.
Unakuja kumuona hapa kama Hassan Kabunda.
Hassan Kabunda huyo.
Hassan Kabunda
Naye ameongeza mkataba, ni kiungo mshambuliaji.
aongeza ni kiungo. Aliundwa na Yanga huyu, lakini nadhani makubaliano hapa na pale hayakufanyaje?
Ndio.
Hayakufikia.
Kwa hiyo naye ameongeza mkataba miaka mitatu.
Ameongeza mkataba pale na miaka mitatu.
Na hii nashangaa KMC wengi wameongeza miaka mitatu yani.
Miaka mitatu. Na hii si nzuri sana kwa mchezaji, lakini ni nzuri sana kwa timu.
Kwa mchezaji, lakini kwa timu. Twende mwingine.
Unaona? Hapa kuna Charles Ilamfia.
Charles Ilamfia.
Bwana mdogo huyu alikuwa na window sana hata na Yanga.
Charles Ilamfia huyo.
Sidhani kama Azam nao walimuinda au watani wa jadi Simba Sport Club.
Ana uwezo mkubwa. Ndio. Naye ameongeza mkataba.
Ilamfia.
Yes.
Charles Ilamfia alikuwa timu moja ya Mwadui.
Ndio.
Akaenda Kino Boys na akaongeza pale kandarasi ya kuendelea kuitumikia Kino Boys.
Ndio. Kwa hiyo
Unaona?
ataendelea msimu ujao.
Cliff Boyoya.
Twende Cliff Boyoya. Naye ameongeza mkataba hapo.
Ameongeza mkataba pale.
Na uwezo wake kila mtu anajua.
Sadala Lipangile pia naye kaongeza mkataba.
Huyu ni mlinzi na mshambuliaji. Yaani namba zote, na anacheza vizuri.
Mshambuliaji pia.
Ukimweka katika eneo la ulinzi anacheza vizuri na hata ushambuliaji anahusika.
Unaona? Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo tutegemee makubwa msimu ujao.
Rehani Kibingu amekiwasha sana msimu uliopita huu.
Rehani Kibingu.
Ameongeza na yeye nini?
Mkataba miaka mitatu naye.
Kandarasi.
Miaka mitatu ameongeza mkataba.
Umeona?
Kuna Ismail Gambo.
Ismail Gambo.
Huyu aliingia kwa mkopo kutoka Azam.
Azam?
Azam alicheza kwa mkopo pale KMC, lakini sasa hivi kaamua kusign kabisa, kuitumikia kabisa, kuwa kabisa halali, mchezaji halali wa KMC.
Kabisa. KMC Kino Boys.
Twende.
Omari Ramadhani ameongeza mkataba.
Naye ameongeza mkataba miaka mitatu.
Abdul Hilal
Abdul Hilali, huyu ni kiungo wa kati huyo.
kiungo wa kati huyu akaongeza mkataba.
Naye ameongeza mkataba miaka mitatu. Kuja Ali Ramadhani ni mlinzi huyo wa kushoto huyo kama unamjua, naye ameongeza mkataba huyo miaka mitatu huyo.
Unaona? Ali Ramadhani mlinzi wa kushoto. Unaona? Mgongila.
Raymond Mgungila naye ameongeza.
Hao wote walikuwepo katika
Wote walikuwepo katika kikosi cha nani KMC, lakini wameongeza nini mkataba
KMC mkataba kuendelea kuitumikia KMC.
KMC.
Dennis Richard
Dennis Richard huyu ni kipa huyo.
ni goalkeeper huyo.
Kwa hiyo naye ameongeza nini mkataba.
Mkataba.
Yeah. Twende
Aaron Kalambo.
Aaron Karambo naye ameongeza nini?
Aaron Karambo ameongeza mkataba pamoja na nani?
Mkataba.
Na Juma Kaseja ambaye ni mkongwe.
Juma Kaseja naye ameongeza mkataba.
Ameongeza mkataba.
Kwa hiyo Juma Kaseja ataendelea kutumikia nani?
KMC Kino Boys. Unaona
Juma Kaseja, uwezo wa Juma Kaseja kila mtu anaujua bana.
Kelvin Kijili kama kawaida.
Kevin Kijili, chipukizi huyu unamjua? Huyo ni chipukizi huyo.
Chipukizi huyu.
Mtoto ni chipukizi. Kwa hiyo naye amejiunga pale. Amejiunga katika
Kino Boys.
Kino Boys.
Bwana mdogo James Msuva naye kameamua kusalia pale pale.
Kaongeza miwili, lakini James Msuva kaongeza miwili.
Ongeza miwili.
Sijui kaangalia nini? Maana wengi wa Kinondoni wameongeza mitatu. Lakini nashangaa nini? James Msuva ameongeza mingapi?
Ana James Msuva atakuwa na matarajio ya kwenda na hapa na pale.
Miwili. Ana matarajio ya
Unajua hii mikataba kila moja inakuwa na masharti yake.
kweli. Kweli twende mwingine.
Unaona? Bwana mdogo mmoja Salim Aye ambaye ni mfungaji wa katika timu ya Mwadui, ni ongeza kwa magoli.
Huyu amepiga tena Mwadui, yani aliongoza kwa magoli na alikuwa anawakimbiza wao waliochukua kina Kagere na nani, alikuwa anakimbizana nao. Kwa hiyo
Na kaibakisha tena kwenye ile playoff, kaibakisha tena Mwadui kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
alisaidia ya.
Mwenyewe akaamua kusepelea mbali kuelekea Kino Boys.
Kwa hiyo hapa kweli kafanya, mimi kwanza nimpongeze, kafanya chaguo zuri sana kuja Kino nani KMC hapa.
Kakaja Dar es Salaam kuja kuishi kwenye jiji la raha, jiji sukari. KMC.
KMC sababu inashindana mashindano makubwa sasa hivi. Kwa hiyo pale kidogo kuna mwanga na atajiuza kama ataonyesha uwezo atajiuza.
Jogoo la shamba liwike mjini. Ndio.
Kwa hiyo tende mwingine Mohamed Samata.
Oh, Mohamed Samata ambaye alikuwa Mbeya City, kwa sasa naye kaamua kuja Dar es Salaam kuishi Dar es Salaam.
Karudi nyumbani pale niseme.
Kaishi kuishi Dar es Salaam na wahuni wa jiji wenyewe Kino Boys.
Yeye miaka miwili naye.
Miaka miwili.
Miaka miwili.
Unakuja kumuona kwa bwana mdogo Kennedy Ali Mwambungu.
Kennedy Ali.
Huyu ni Kenny Ali Mwambungu.
Ken, yes, Kenny Ali Mwambungu.
Kenny Ali Mwambungu kutoka Singida United.
Singida United.
Alikuwa tu atue Yanga huyu, sijui inakuwa vipi, lakini
Ikawa vipi hapo? Akatoa wapi?
wahuni wa jiji ujinja wa tano wameamua kumchukua Kino Boys Kinondoni, KMC imemchukua.
KMC. Wajanja wa town hapo. Amechukua. Twende mwingine
Amos Charles Manyama huyu kutoka Mbao FC.
Amos Charles Manyama.
Manyama shuka Mbao, ana uwezo, anatambaa sana.
Ametokea Mbao. Ana uwezo. Ni baraka.
Unaona? Na ongeza pale Vitalis Mayanga na Abdalla Mfuko wote kutoka Ndanda nao wameingia pale.
Huyo Ndanda Vitalis wameingia hao. Vitalis Mayanga alitaka ingie Simba huyo.
Atakuwa Simba.
Ilikuwaje ile ya Simba?
Anadhani dili iliyeyuka jukwaju ile, jukwaju.
Ile
Dili iliyeyuka jukwaju.
eh? Yeah.
Lakini mchezaji mzuri sana Vitalis Mayanga, ni finisher moja mzuri sana.
Yuko poa sana. Yaani yuko vizuri sana.
Striker moja hatari sana.
Twende
Mary Sivirwa.
Mary Sivirwa.
Huyu jamaa wapi huyo?
Mary Sivirwa. Huyu katokea Vitalo ya Burundi.
Oh.
Na huyu ni raia wa Kongo.
Oh.
Alikuwa anacheza pale Vitalo ya Burundi. Kwa hiyo hii ndio ingizo jipya. KMC nao wameamua kabisa kuleta mchezaji wa kimataifa.
Kabisa. Kimataifa.
Kwa hiyo tunaona wameamua kabisa msimu huu waonyeshe yani Watanzania kwamba wana kitu.
Mchezaji mkubwa. Na kitu hicho ambacho amemfurahisha zaidi kumrudisha huyu jamaa Tanzania huyu Janvier Besala Bukungu.
Besa Bukungu naye amerudi Tanzania.
Bwana Double B huyu.
Kwa nini Simba alimwacha? Kwani alikuwa na tatizo gani pale Msimbazi pale?
Simba hakukuwa na tatizo lolote. Nadhani tu ni wakati wake ulifika, maisha unajua haya yanabadilika badilika.
Ndio. Kweli. Mpira sometime.
Ndio tabia ya maisha yanapenda kubadilika badilika.
Kwa hiyo amerudi tena Tanzania.
Amerudi tena sasa atakao atumikia.
Na huyu sioni nani, yani ana uwezo mkubwa yani.
Ni mwezo mkubwa sana na kwa mashindano anaenda haya atakuwa mchezaji mzoefu kama huyu.
Ana uwezo mkubwa yani. Yeye ndio mzoefu. Yaani kama ukipata wazoefu kama hawa kidogo anasaidia. Kukutana na Juma Kaseja pale wanaweza wakawashauri, wanawashauri wachezaji wadogo wadogo, machipukizi hapa.
Juma Kaseja.
Wanawapa ushauri fulani fulani.
Ndio.
Kwa hiyo iko ndio kikosi cha leo ambacho kina wachezaji kama 23 hivi, 23.
Cha 23 hivi, lakini nilikuwa naona kama kuna tetesi, japo sisi tetesi, lakini wategemee kabisa kama kuna mtu mmoja anaweza kawa yupo kawasainishwa ila haijatangazwa, na imani itakuwa kafanya hivyo.
Ndio. Sio wazee watetesi. Ndio. Ndio.
Golikipa wa Mtibwa Sugar, Tinoko.
Kwa hiyo tutarajie makubwa sana ya KMC, watatuwakilisha vizuri katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika na CECAFA hapo.
Mchezaji makubwa sana KMC Kino Boys. Anatuwakilisha vizuri Kino Boys. Ya shirikisho na CECAFA pia. Bwana, ulikuwa na mimi Side Boy Bakivoko.
Na Mod Tz hapa.
Kwa pamoja tunasema chao.
Bye bye.